Shinda. Shalom, shalom. Niko hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu ambayo amefanya katika maisha yangu. Ni miezi imepita, Mungu amenibariki, amenijalia mtoto wa kiume, na tulifanya maombi katika hii madhabahu kupitia neno la mtumishi. Nilikuwa na changamoto ya uzazi. Uzazi ulikuwa una shida, nilikuwa sina uwezo wa kuconceive kwa urahisi, na mahospitalini huko nilikopita kote, majibu ya madaktari yote yalikuwa ni kwamba kuna dawa lazima nitumie mara kwa mara ili kuweza kusupport mayai yangu. Na ni miaka 4 imepita tangu nilipojaliwa mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo nilivyokuwa najaribu kuconceive tena, mambo yalikuwa hayaendi. Ilikuwa ni ya muda mrefu, zaidi ya miaka 3 nilikuwa nahangaika mahospitalini, kila unakoenda wanasema mayai hayako vizuri. Kwa hiyo tulipokuja hapa kwenye maombi, mtumishi aliniombea na akaniambia niwe na imani. Lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, nilipokuja hapa kwa neno la mtumishi, tulifanya maombi na nikawa naendelea kuhudhuria ibada. Nakumbuka mtumishi aliniambia kwamba nitapata mtoto. Hiyo siku ambayo tumekuja, aliniambia nitamshuhudia Mungu kwamba siku moja yatatimia. Kwa hiyo niko hapa leo kumshukuru Mungu kwamba imetimia na Mungu amenibariki, nimepata mtoto wa kiume na mtoto ndo huyu. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu.